Haleluya.
Hallelujah.
Karibu tena katika kipindi hiki.
Welcome to another episode.
Lakini ngoja kwanza nikuombee.
But let me pray first.
Baba, katika jina la Yesu, ninaombea watoto wako.
Father, in the name of Jesus, I pray for your children.
Ninawafungua fahamu zao.
I open their minds.
Ninavunja kila aina ya upinzani
I destroy any wall for them to not receive.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Wakuelewe Mungu katika habari njema wanayokwenda kuipata
May they understand you in this very good message
kuhusu
that about how heaven is.
mbinguni kulivyo. Nami nakwenda kusema na mataifa yote,
And now I'm going to speak to all nations, because others know that there's no heaven.
maana wengine wanajua hamna mbingu. Mimi ulinionyesha, umenipeleka, na sasa nafanya kazi yako,
And you showed me, you took me there. And now I am under your service.
na sasa nakwenda kuwafundisha watoto kile ambacho utakachotaka kwa utukufu wako.
And now I'm going to teach them all that you want them to know for your glory.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Karibuni tena siku ya leo tena.
I welcome you to another episode.
Nakwenda kuwaelezea habari ya mbinguni,
I'm going to explain to you a bit about how heaven is.
jinsi mbinguni palivyo.
How heaven is.
Ninajua wengine wanajua hamna mbingu,
I know that there are some who believe there is no heaven,
lakini mbinguni pako.
but heaven is there.
Nitakuelezea kwa ufupi sawa sawa na Mungu atakaponiruhusu.
I shall explain in short just how God will allow me to.
Alinipeleka mimi huko nijue alipo yeye,
He took me there so that I know where He is.
na siku moja nitafika
And one day you shall go to, physically.
kimwili kabisa, na wewe ufike huko.
And I shall go to.
Akaniambia, Hebron, waongoze watoto wangu
He told me, Hebron, lead my children so that they may enter the kingdom of God.
mpaka wafike hapa. Baba yako Yesu alitoka hapa, alikwenda duniani, amerudi hapa, na wewe nimekuleta ukapaone.
Your father Jesus came from here. He came to the world and came back to heaven. And now you, I brought you here to see it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwanza kabisa nataka kuwaeleza Mungu yupo.
First of all, I want you to understand God is alive.
Wanaosema Mungu hayupo watubu,
Those who say that God does not exist need to repent.
sio wao, ni roho ya shetani
It is not them. It's the devil's spirit within them.
inayokaa ndani yao kuwaambia kwamba Mungu hayupo,
That is within them. To tell them that God does not exist, so that they sin, so that they are judged, and at the end of time they end up in hell,
ili wapate dhambi, ili wahukumiwe na wabaki hapa hapa, na siku moja wasiende mbinguni, kwa sababu wameshakataa kwa kinywa chao
and that they don't go to heaven, because they've already refused through their own tongues or through their own mouths that there is no God,
kwamba hakuna Mungu, aidha kwa kujua au kutokujua.
knowingly or unknowingly.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilipopelekwa mbinguni nikiwa hapa hapa duniani, nilikaa kwa muda wa miaka 3.
When I was taken to heaven, when I was here on earth, I stayed there for 3 years.
Mwaka mmoja ilikuwa ni wa Mungu,
The first year was for God.
mwaka wa pili ulikuwa ni wa Bwana Yesu,
The second year was for Jesus Christ.
mwaka wa tatu ulikuwa na Roho Mtakatifu.
And the third year was for the Holy Spirit.
Miaka yote nilikuwa nikifundishwa,
All the 3 years I was being taught.
lakini nilikuwa hapa duniani, lakini watu hawakuelewa, sikuwepo.
I was here on earth, but people did not understand. I was not here.
Nilipomaliza
When they finished teaching me, that's when I came back to earth.
ndio wakanirudisha. Sasa nimeanza kazi yake, na mimi nakueleza habari za mbinguni,
And now I've started his work. And I'll explain to you how heaven is, because he has taught me.
maana amenifundisha yeye. Kwanza kabisa nataka niwaeleze, katika dunia hii tunaambiwa kuna sayari kubwa inaitwa Jupiter
First of all, I want you to understand, in this world, we're told that the biggest planet is Jupiter,
kuliko sayari zote.
bigger than all the other planets.
Sasa mimi nataka kuwaambia hivi, sayari zote zikikusanywa ukubwa wake
But I want you to understand, if you combine all the planets together
na nyingine ambazo hazijajulikana bado,
and those that have not been discovered yet,
hazikuti ukubwa wa robo ya mbinguni.
it is not, you, it is the size, when you combine the sizes together, does not find quarter of what heaven is like.
Mbinguni ni pakubwa sana.
Heaven is big.
Mbinguni ni pazuri sana.
Heaven is beautiful.
Kama hizi sayari zote zikichanganywa zote, bado haikuti robo ya ukubwa wa mbinguni.
Just think about it. If you combine all the planets that are there, plus those that haven't been discovered yet, and they do not measure up to a quarter of what heaven is.
Tazama hii dunia ilivyo kwanza,
Take a picture of this world,
ukubwa wake,
the size of the world.
watu wanazunguka lakini hawaimalizi.
People go round all over the world, but still not done with traveling.
Sasa changanya hizo 9,
Now, combine all the 9 planets.
bado hazikuti ukubwa wa robo.
It still doesn't measure up to a quarter of what heaven is.
Mbinguni ni pakubwa sana.
Heaven is very big.
Nilio mbinguni kuna bahari,
In heaven, there's an ocean,
kuna maziwa, lakes, there is a river, kuna samaki, kuna wanyama, kuna simba, kuna pundamilia.
there are lakes, there's a river, there are fish, there are animals, there are lions, there are zebras.
Kama hapa duniani palipo na wanyama, na mbinguni ni hivyo hivyo.
Just like there are animals here on earth, and in heaven it is the same way.
Kuna bustani nzuri sana, kuna milima mizuri sana, kuna maofisi mazuri sana.
There are very beautiful gardens, very beautiful mountains, very beautiful offices.
Hata Bwana Yesu nilienda kwenye ofisi yake,
Even I have been to Jesus' office.
na ofisi yake ni moja ya ikulu,
And his office is what we call here on earth a state house or the White House.
na Mungu na yeye ana ikulu yake mwenyewe.
And God has his own state house as well.
Hapa duniani tulikuwa najua kwamba Yesu anakaa labda mkononi, anashikwa hivi,
Here on earth, we thought that Jesus would sit on God's right hand and be held like this.
yupo karibu na Mungu sana, lakini sio kwamba amekaa mkononi mwake hivi,
He is very close to God. But it doesn't mean that he's been held in the hands like this.
yuko na Mungu hapa karibu.
It means that he is very close to God.
Nilishangaa sana.
I was very surprised.
Kuna ndege za kuruka angani,
There are airplanes in heaven.
kuna magari mazuri sana,
There are really good cars in heaven.
hakuna giza, hakuna usiku.
There's no darkness. There's no night.
Kuna vinywaji vizuri sana,
There are very good, tasteful drinks.
kuna hekalu zuri sana,
There are very beautiful churches.
church ambalo ni la Mungu, ambalo ni la Mungu peke yake.
A church that is for God himself.
Malaika na serikali ya mbinguni wote wanaabudu hapo
And all of the government or the kingdom of God and the angels all worship there.
na wanamtolea Mungu sadaka vile vile.
They also give out offerings to God.
Lakini leo nitaeleza kwa kidogo.
But I shall explain in short.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Praise the Lord.
Na viwanja vya kule mbinguni,
Now, the plots in heaven.
plot. Kwa huku duniani tunasema plots.
Here on earth we say plots.
Kwa mbinguni plot ya mtu unakuta ile ya kujenga nyumba ni kama huku duniani heka 2000, 1000.
Now, a plot in heaven is like, if you compare to what it is here on earth, it's about 2,000 acres.
Hiyo ni nyumba ya mtu mmoja.
That is for one person.
Na katika nyumba ya mtu,
And in one person's house,
wale wanaoishi mbinguni nilivyoona,
how I was shown how someone will live in heaven.
kuna siku moja ninakumbuka nilikuwa kwenye nyumba ya Musa,
One day, I remember I was in Moses' house.
yule ambaye aliwavusha wana wa Israeli.
Moses, who was used to take the Israelites away from Pharaoh.
Nyumba yake ilikuwa ni kubwa sana.
His house was very big.
Nilikunywa chai, nilikula pale, tuliongea, alinifundisha kama mgeni.
I drank tea there. I ate there. We talked. He taught me like a visitor.
Akaniambia, sisi tumepita
He told me, we also went through,
na wewe uhakikishe unafika.
and you should go through and make sure you come.
Lakini nilifungwa muda mrefu nisiyaseme.
But it's been a long time I have not been allowed to talk about it.
Siku chache zilizopita ndipo nikasikia eleza habari hizi.
A few days ago, that's when I heard God telling me that now it is the time to explain about heaven.
Alafu ndio nikakumbushwa.
So I was reminded about it.
Maana Mungu kama Mungu akikuonyesha kitu chake, kama si wakati wake huwezi kukisema
Because God as God, when he shows you his something, if it's not the time to speak about it, you cannot talk about it until he allows you to.
mpaka arudie yeye mwenyewe. Haleluya.
Hallelujah.
Na mbinguni kuna malaika wengi sana.
And in heaven, there are many angels.
Umekwisha kusoma katika Biblia,
You've already read in the Bible, it is written,
wameandika kwamba malaika wengi kama mchanga wa baharini.
many angels like the sand of the beach.
It means wako wengi sana.
It means that there are millions and millions, uncountable.
Kama nilivyokwisha kukuambia ya kuwa
Like I've already told you, that
sayari zote tisa hazikuti, zikiunganishwa hazikuti robo ya ukubwa wa mbinguni.
when you combine all 9 planets, it does not measure up to a quarter of what heaven is, the size.
Sasa nikuulize, wewe unafikiri ni wangapi watakao?
Now let me ask you, how many people are going to live in heaven?
Malaika ni wangapi?
How many angels are there in heaven?
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini usiogope.
But don't be afraid.
Pia kuna mji wa malaika Mikaeli,
Now there's a certain town just for the angel Michael,
maana yeye ndiye mkubwa wa vita katika dunia nzima,
because he is the leader of war in the whole world,
malaika mkuu wa Mungu,
the leader of angels,
na anaye pia simamia vita vya wana wa Mungu wanaokwenda mbinguni huku duniani.
and he is the one who leads the army in heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na katika wakati nilipokuwa mbinguni,
And when I was in heaven,
kuna sayari ambayo haijajulikana hapa duniani na haitajulikana.
there's a certain planet that hasn't been discovered, and it will never be discovered.
Na hiyo sayari kuna watu wanaishi na malaika pia.
And in this planet, there are people who live with the angels.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Unajua kuna vitu vingine mwanadamu anafuatilia, lakini Mungu hawezi kufuatiliwa
You know, there's certain things as humans we try to discover or we try to research on, but as God cannot be researched
mpaka Mungu aamue mwenyewe.
until He allows it Himself.
Lakini hiyo haitakayejulikana.
But that planet will not, never, never be found.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mbinguni ni pazuri sana.
Heaven is very beautiful.
Kuna barabara nzuri sana.
There are beautiful roads.
Barabara za kule
The roads in heaven
ni za madini,
are not tarmac, they're of certain minerals.
na ukubwa wake ni kama, upana wake ni kama kilomita 5 kwa barabara moja hiyo.
And its width is like 5 kilometers.
Magari ni makubwa.
The cars in heaven are very big.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na kuna viwanda vya magari,
And there are industries for making cars,
kuna viwanda vya silaha,
and there are industries for making weapons,
na kuna viwanda vya nguo.
and there are industries, factories for clothes.
Kule mbinguni wanavaa mavazi mazuri sana.
In heaven, they wear very beautiful clothes.
Mimi kwa akili yangu hapa duniani,
Here on earth, or as in my thoughts,
kabla ya kumjua Mungu, nilikuwa najua wanavaa mashuka kama zile nguo za Kiyahudi.
before knowing God, I knew that they used to dress in long clothes like the Jews do.
Wanavaa mavazi mazuri sana.
They wear very beautiful clothes.
Viatu vingine ni vya gold tu.
Other shoes, certain shoes that are in heaven are total full gold.
Mavazi mengine ni ya madini ya gharama kubwa sana hapa duniani.
And other clothes that are made of minerals that are very expensive here on earth.
Mungu ni tajiri sana.
God is a very rich God.
Nani baba yako pia anakuhitaji wewe.
And He is your Father and He needs you.
Pia kuna chuo cha kufundisha watumishi wa Mungu
There's also a university for teaching servants of God.
ambapo ni Roho Mtakatifu ndio msimamizi wake.
And the Holy Spirit is the one who leads this university.
Na Holy Spirit sio njiwa kama mnavyoambiwa.
And the Holy Spirit is not a pigeon like certain people have been taught.
Ni mtu kama vile Yesu mlivyomuona.
He is in the image of humankind, just like you've seen Jesus.
Ile siku ya mwisho nawe utamuona.
And on the last day you shall see the Holy Spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndiye anayeongoza injili kufuatilia injili ya kweli.
He is the one who is leading the gospel, the true gospel of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna mashamba.
In heaven there are farms.
Haleluya.
Hallelujah.
Umeshajiuliza wanakula nini?
Have you ever asked yourself, what do they eat?
Wana kila kitu.
They have everything.
Katika bahari niliona mpaka kuna meli za uvuvi.
In the oceans, I saw boats that they use for fishing.
Haleluya. Na wako malaika wa kitengo hicho.
Hallelujah. And there are angels who are given that section.
Haleluya.
Hallelujah.
Na katika chuo ambacho nilikiona mbinguni,
Now, in the university that I saw in heaven,
ambacho mimi pia nilisoma pale,
where I also studied,
walimu wake ni wale wazee 24
the teachers there are the 24 elders, and Jesus himself, and the Holy Spirit.
na Bwana Yesu mwenyewe na Roho Mtakatifu, na mara nyingine Mungu pia alikuwa ananifundisha.
And sometimes God used to teach me.
Nilichokishangaa sana,
What was shocking to me,
niliyofundishwa kule
what I was taught there,
nikaja hapa duniani ni tofauti na ambayo ninaona watumishi wengi wanayofundisha.
I came back to earth. It's very different from what I've heard other servants teach.
Unajua Yesu kwa nini alichukiwa na Mafarisayo?
You know why the Pharisees hated Jesus?
Alifundishwa na Baba yake mbinguni.
It's because he was taught by God in heaven.
Alikifanya kile alichofundishwa mbinguni.
And he did what he was taught in heaven.
Sasa hapa duniani
Now here on earth,
nimeshangaa watu wanachangisha watu pesa.
I'm shocked by people asking for collections in church.
Nimeshangaa watu wanabatiza watu ubatizo wa kikombe,
I am shocked that people are baptizing people by the cup.
wanabatiza kwa ubatizo wa majina ya wachungaji,
And they baptize them by names of pastors, by the dust.
kwa vumbi, kwa tanki na mengine mabaya kabisa.
They baptize them in a tank and other sinful things.
Hao hawajafundishwa na Mungu, ni elimu ya shetani.
Those have not been taught by God. That's the knowledge from the devil.
Nilishangaa sana na niliogopa.
I was very shocked and I was very afraid.
Kaniambia nimekuita nikufundishe.
He told me, I called you so that I teach you.
Ndio maana mwaka 2009
That's why in 2009, when I called you when you were in Serengeti, I told you not to go to any university here on earth.
nilivyokuita ukiwa Serengeti, nilikwambia usiende chuo chochote hapa duniani, maana uliniuliza sana nitafanyaje kazi yako.
Because you asked me how I shall serve you.
Mimi nilikuangalia tu,
I looked at you,
lakini nilijua nitakachokifanya.
but I knew what I would do.
Nimekufundisha, umemaliza,
I have taught you, and now you've finished.
umefika kiwango ulichotaka.
You have gone to the level that I wanted you to be at.
Sasa angalia dunia ilivyopotea.
Now look at how the world is lost.
Na kutuma sasa.
I have sent you.
Amenituma.
He has sent me.
Na ndio nawaeleza ukweli.
And now I'm telling you the truth.
Mungu anawahitaji watoto wake.
God needs his children.
Anahitaji uende mbinguni.
He needs you to go to heaven.
Mafundisho ya uongo ya kupeleki mbinguni.
False teachings will not lead you to heaven.
Usijitie moyo kwamba utakwenda mbinguni wakati umefundishwa uongo.
Don't encourage yourself that you'll go to heaven when you've been taught false teachings.
Mbinguni kuna wokovu.
In heaven there is salvation.
Mbinguni wameokoka.
In heaven they are saved.
Sijawahi kuona mtu ana hasira kule.
I have never seen an angry person in heaven.
Ni upendo tu.
It is just love.
Sijawahi kuona mambo ya hapa duniani.
I have never seen actions in heaven that are acted here on earth.
Hakuna magonjwa, hakuna shida, ni furaha tu.
There's no sickness. There's no problem. It's just happiness all the time.
Walioko mbinguni wana miji yao,
Everyone who's in heaven has a certain town.
wana maisha mazuri.
They have a good life.
Na lakini maisha yao kule mbinguni,
But their life in heaven,
kila mmoja ana madaraka yake.
everyone who's in heaven has a certain position in heaven compared to here on earth.
Kule mbinguni, kwa hapa duniani, kwenye nchi nyingi, labda tuseme ndio rais au mfalme,
In many countries, for example, a king or a president
na waziri mkuu
or a vice president or a prime minister is Jesus Christ.
ndio Bwana Yesu, na waziri mkuu
Or prime minister is the Holy Spirit.
ndio Holy Spirit. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wako vile wenye madaraka kama mawaziri,
There are those who have a position like ministers,
wako wengine ni managers, wapo supervisor, wapo watendaji wa kazi mbalimbali.
and others are managers, they're supervisors, and they're workers in different sections.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maana unaambiwa mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
That's why you're told, me and my house shall serve the Lord.
Sio mtapiga makofi tu.
It doesn't mean that you'll just be clapping your hands.
Haleluya.
Hallelujah.
Pamoja na kumwabudu.
As alongside worshiping Him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuna maaskari mbinguni, kuna silaha mbinguni, kuna mabomu ya kila aina ambayo duniani hakuna.
There's security in heaven. There are weapons in heaven. There are all sorts of bombs in heaven that have not been seen or discovered on earth.
Kuna ulinzi ambao haupo hapa duniani.
There is security in heaven that cannot be compared to any security here on earth.
Na Mungu anazungukwa hata kule mbinguni, analindwa.
And God is secured in heaven.
Kumsogelea Mungu
To get close to God
si kitu kirahisi.
is not a simple thing.
Wako watu wa chini yake.
There are people who are below Him to help you.
Hata kumsogelea Bwana Yesu ni ngumu kama unavyoenda kumuona rais. Hata rais ni rahisi kumuona.
Even to get close to Jesus in heaven is not a simple thing. It's easier to see the president here on earth than it is to see Jesus in heaven.
Nyie wanadamu mmepewa neema, mpokee yeye tu, anakuja mara moja.
You have gotten grace to receive Him in your life, and you've refused.
Unakataa, unasema bado wakati wake.
You're saying there's still time.
Kwa hiyo ni mtu wa shetani.
So you have decided to be someone by the devil.
Badilika, badilika.
Change today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na kule mbinguni
And in heaven,
Yesu waga anapanda ndege.
Jesus usually flies in the plane.
Hata malaika wote wana ndege zao.
Even the angels, each angel has their own
Na Yesu akitoka labda anaenda mji mwingine kutembea,
Plane. And when Jesus travels, maybe to go to another city,
anakuwa na msafara mkubwa zaidi ya ndege hata 2000 zikiwa zinamtangulia kumlinda.
he has an escort with more than 2,000 planes that go before he travels,
Na mahali popote anapokwenda lazima yuko na Mikael.
to make sure he is secure, and everywhere he goes, he is with Michael the angel.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na kuna viwanja vya ndege vizuri sana.
And there are airports, very beautiful airports in heaven.
Sasa nikuulize, hapa duniani mtu gani anasafiri anasindikizwa na ndege 1000?
Now let me ask you, where have you seen someone traveling and they're escorted by 2,000 planes?
Na sometimes zinazidiki.
And sometimes it's more than that.
Na nikuulize, hapa duniani tunaona ndege kubwa,
Now let me ask you, here on earth we see big planes.
lakini mbinguni vile ni vitu vidogo kabisa. Yaani hizo ndege ni ndogo sana, ndo kama vichata
And in heaven, the planes that we think are big planes here on earth, in heaven are like choppers
hizi za watu 6 au watu wawili.
for 6 people or 2 people.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wewe ukienda mbinguni ziko zinakusubiri.
And when you go to heaven, you have a plane waiting for you.
Na kule mbinguni nyumba za watu,
And in heaven, houses that are to belong to people.
kama nyumba ya Elia niliona,
For example, Elijah's house.
kuna uwanja wa ndege nyumbani kwake,
There is an airport in his house.
na ndege si moja.
And he doesn't have one plane.
Kwenda ofisini
He has one to go to the office.
kuna uwanja wa ndege.
He has an airport that to lead him to the And it's different from here.
Ni tofauti na hapa. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na Mungu waga anawalipa
And God usually pays them
kwa sababu wanatoa sadaka.
because they give out offerings.
Wewe ulifikiri wanatoa nini?
What did you think they would give out offerings?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Iko benki mbinguni.
There's a bank in heaven.
Iko benki mbinguni.
There is a bank in heaven
Hayo nitaelezea wakati mwingine.
that I shall tell you at another time.
Mungu ana pesa.
God has money.
Lakini nashangaa hapa duniani watu wengine wanaambiwa wakatae pesa.
But it's shocking here on earth people are told to refuse to have money.
Nikuulize swali.
Let me ask you something.
Yule samaki aliyemtemea pesa Bwana Yesu kwenye ziwa, ile pesa alitoa wapi?
The fish who spat out money for Jesus, where did that money come from?
Yule samaki alitoka mbinguni.
That fish came from heaven.
Kama nilivyowaambia, mbinguni kuna samaki pia.
Just like I told you, in heaven there's fish as well.
Akaja kwenye ziwa pale,
He came to that lake as well and paid Jesus.
akamlipia Bwana Yesu. Na wewe anatukulipiaga Bwana Yesu.
And Jesus will also pay you.
Kama nilivyokwisha kuambia, mbinguni kuna wanyama.
Just like I've already told you, in heaven there are animals.
Umeshajiuliza kipindi kile Musa alipokuwa jangwani,
Have you ever asked yourself, at that time when Moses was in the desert,
wana wa Israeli walidondoshewa mikate na kunguru.
the Israelites, the pigeons dropped food for the Israelites.
Wale crow walitokea wapi?
Where did the crows come from?
Walitoka mbinguni, wamepewa mikate.
The crows came from heaven. They were given the bread to bring to the Israelites.
So wanakula chakula, wakawashushia chini.
So they eat in heaven. And they brought it down to...
Walipomaliza walirudi mbinguni.
When they brought it down to the Israelites, when they were done with what they were sent, they went back to heaven.
Hii inakuthibitishia tu mbinguni kuna wanyama.
This is just to show you that in heaven there are animals.
Kuna wakati mwingine wakashushiwa kware
And there are other times. There's a time they brought down sparrow
wakiwa jangwani, Wanaisraeli wakala.
when they were in the desert. And the Israelites ate.
Unafikiri walitoka wapi?
Where did you think they came from?
Mbinguni.
From heaven.
Haleluya!
Hallelujah.
Mbinguni ni pazuri.
Heaven is beautiful.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mbinguni ni pazuri sana.
Heaven is very beautiful.
Haleluya.
Praise the Lord.
Kuna sehemu za mziki,
There are certain places for music,
nyimbo za kumsifu Mungu.
songs to praise the Lord.
Na vile vile mbinguni watu wanaenda baharini kutembea,
And also in heaven, people go to the beach, they swim,
wanaogelea, lakini bahari ya mbinguni safi, haijachafuka.
but the beach in heaven is clean. It hasn't been dirtied.
Hizi za hapa duniani zina wachawi,
Here on earth, the beaches have witchcraft.
zimechafuka,
They've been dirtied.
zina vinyesi.
They have stools.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na makafara na vitu vingi vya ajabu.
And a lot of things that are not unexplainable.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kama nilivyokwisha kuambia, hapa duniani watu wanatoka kwenda nchi moja kwenda nchi nyingine kuangalia wanyama.
Like I've already told you, here on earth, there are people who come from one country to another in order to see animals.
Haleluya. Na mbinguni ni hivyo hivyo, kuna sehemu kuna wanyama maeneo fulani.
Hallelujah.
Haleluya.
And in heaven it's the same way. There are certain places with animals and there are certain places that don't have animals.
Lakini haiwezi kuelezeka.
But it cannot be explained.
Shetani ndio maana amechukia,
That's why the devil is upset, because he was taken away from there.
amefukuzwa huko. Ni pazuri, anakuonea wivu na wewe, amekuzuia usiokoke,
It is beautiful. He is jealous that you shall go to a beautiful place. That is why he is putting a bridge between you and salvation.
akachafua na Ukristo,
And he's dirtied salvation.
akawateka na watumishi ambao wamemkubali yeye
And he captured servants who have accepted to go his way so that they can spread badness, so that you don't go to heaven.
ili kuendeleza mabaya, ili wewe usiende. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Leo ninakuomba utubu.
Today I'm asking you to repent.
Wana simu nzuri sana,
They have good phones.
wana miziki mizuri sana, wana kamera nzuri sana, wana vitanda vizuri sana.
They have good music. They have good cameras. They have good beds.
Maana mimi nilikuwa nafikiri hapa nalala chini.
I thought that they would sleep on the floor.
Kama Mungu yeye ameumba dunia na vitu vyote, bado havikuti robo ya ukubwa wa mbingu. Je, yeye anaishi mahali gani?
Now, if God created heaven and earth, and we've already said that if you combine all the planets, it does not reach or measure up to quarter of what heaven is. Can you picture what heaven is like, or where God lives is like?
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na jambo lingine,
Something else.
waga kawaida tulifundishwa katika physics na chemistry
Usually, we were taught in physics and chemistry
kwamba maji yanaganda angani alafu yananyesha tena.
that the water would freeze in the escape and then it would rain.
Ninachowaambia ndio hiyo kimefundishwa, kina ukweli wake, lakini kuna mara nyingine bahari ya mbinguni inafunguliwa maji kunyeshea dunia.
What I tell you, yes, that was taught. It is true. But there are other times the ocean in heaven is released water so that it may rain on earth.
Pale Mungu anapotaka kuwapiga wanadamu,
There are certain times when God wants to punish.
kuna maji yanafunguliwa kutoka mbinguni.
When he wants to punish people, there's water that is released from heaven.
Kama nilivyokwisha kuelezea,
Like I've already explained,
tokea Disemba 2015 Mungu ameanza
in December 2015, God has started
ishara za kujulisha mwanaye anarudi.
signs to show you that Jesus is coming back.
Niliwaambia kuna mvua za ajabu zitanyesha,
I told you that there would be unexplainable rains.
zinatoka mbinguni.
It's coming from heaven.
Umeshawahi kujiuliza radi inatoka wapi?
Have you ever asked yourself, where does thunder come from?
Nilishangaa sana wakati nikifundishwa mbinguni.
I was very shocked when I was taught about this.
Mbinguni kuna umeme.
In heaven, there's electricity.
Wakati mvua inanyesha, kuna malaika wa kitengo cha mvua kunyeshea dunia,
When it rains, there are angels who are in this section to stand by to make sure that it rains on earth.
na wanatumia nguvu ya umeme ya kimungu kuamuru ile mvua iende mahali fulani,
And they use the power of electricity to guide the rain to go to a certain place,
ambayo ni nguvu ambayo haielezeki.
which is an unexplainable power.
Ndio maana unasikia saa ingine inanguruma kuku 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 kuku.
That's why there's certain times where it makes noise.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mungu ana nguvu sana.
God is very powerful.
Na msishangae sasa mkaona kuna mafuriko, mvua za ajabu.
And don't be afraid when you see floods and rains that have not been seen before.
Ndiyo mvua itaonekana inanyesha hapa,
It will be seen that it's raining here,
lakini kuna maji mengi yanatoka mbinguni kunyeshea.
but there's a lot of water coming from heaven to rain.
Na Mungu akitaka kupiga wanadamu hata njia hiyo hutumia pia.
And sometimes when God wants to punish humankind, he uses rain as well.
Na kuna upepo mbinguni.
And there is wind in heaven.
Ule upepo kuna saa unaamuriwa kuja kupiga dunia.
And there are certain times when that wind is commanded to come down and punish you.
Kwa hiyo Mungu alipokuwa anasema kwamba atafanya maajabu na kuipindua pindua dunia mwishoni, kule mbinguni niliona stopu za mapigo.
So when God said that he will do miracles or he will do signs to show you that his son is coming back, it's all coming from heaven.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na kama alivyokwisha kusema, kuna wakati ardhi itakuwa inagawanyika.
And like I already taught you that there's certain places where the earth will divide into two.
Yeye ndiye anajua msingi wa dunia ulipo.
He knows the creation of this world.
Anajua mwanzo wake na mwisho wake.
He knows the beginning and the end.
Na siku moja wakati ananifundisha, nilikuwa naongea na Mungu.
And one day when he was teaching me, I was talking to God.
Hebron, wanadamu wananiuzi sana.
He said, Hebron, humankinds are upsetting me.
Mimi sioni hasara hata nikiangamiza dunia nzima.
I will not have any disadvantage if I destroy the whole world.
Naweza nikaangamiza na nikatengeneza nyingine na nikaumba watu wengine.
I can destroy the whole world and create another world and other people.
Niliogopa sana.
I was very afraid.
Akaniambia kipindi cha Nuhu niliua yote,
He told me at the time when Noah was here, I destroyed all of them.
na sasa hivi wamejaa tena.
And right now they've filled the world again.
Ninakueleza we Hebron, sitafanya hivyo, lakini maana nilishtuka.
I'm explaining to you. I will not do so because I was shocked.
Akaniambia wewe ni rafiki yangu, tuongee.
He told me, you're my friend. Let us talk.
Hata manabii wa zamani nilipotaka kupiga waliomba,
Even the prophets in the past, when I wanted to punish the world, they prayed.
na mimi nakusikiliza, kwa sababu mtoto mzuri baba yake humsikiliza.
And I listened to you. Because a good child, the father will always listen to.
Yakaisha hapo.
So it ended there.
Akaniambia waeleze habari zangu, wanirudie,
He told me to tell you about him. Tell them
watakupinga usiogope,
that they will be against you, but don't be afraid.
utashinda tu.
You shall win.
Wale walio kwangu watakuja
Those who are mine will come, and I shall do something for them.
na nitatenda. Kwa siku ya leo niishie hapo, nitaendelea wakati mwingine tena.
For today, I shall leave it there. I will continue at another time.
Ninasikia sauti kutoka mbinguni, today is enough, today is enough.
I'm hearing a voice from heaven. That's enough for today. That's enough for today.
Na anakatika na anafutwa kwenye macho yangu.
And it will end there. And the memory is erased from my eyes.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua, na kuomba Bwana Yesu na mimi unipokee, siku moja nifike mbinguni.
Say, Jesus, I ask you to forgive me all of my sins that I have done knowingly. I ask you, Jesus, that you may receive me. One day I may come to heaven.
Ninafurahi kujua habari za mbinguni.
I am happy to know about heaven.
Ninakushukuru, ninakushukuru, ninakushukuru.
I thank you. I thank you. I thank you.
Amen.
Amen.
God bless you.
God bless you.
Amen.
Bariki.